Mazingira ya wepesi mkubwa. Kwa sababu pale WhatsApp, I mean Tip Top alinipeleka Tale, lakini Tale most of the time yuko busy. Kwa hata sionani naye, alipita. Kwa nilikuwa naipishana naye. Kwa hiyo Madee akatengeneza ile bond, yes.
Bond.
Kwa hiyo Boss Tale akanipa plan, inabidi sasa uende ukafanya mazoezi mkubwa na wanae. Au sio bana? Unabidi ufanye mazoezi mkubwa na wanae, kuna vitu vingine uviongeze, kuna hiki badilike. Na basi boss nilikuwa nataka hiki, basi poa, akanigea, nilikuwa nataka hiki akanipa. Naelewa sijui. Madee pia nikawa nazungumza naye, ndo akanifundisha sasa leo gari inaendeshwa hivi na hapa sasa kijana ni posta. Na hii pia ni Magomeni. Itambue Manzese, so hivyo. Kilichonijenga sana ambacho mimi ninachosema kwamba vitu nilivyovipitia vimenifanya nimekuwa navijua vitu vingi. Kwa sababu nimejua maisha mengi. Lakini pia experience ya muziki imekuwa kubwa kwa sababu mimi nilikuwa na uwezo wa kuandikia wasanii 4 nyimbo kwa siku au 5 tofauti. Mwingine hajui kuimba lakini anatakiwa amalize kurekodi ili akulipe hela yake. Key haendi kwenye key, beat. Alafu na sometimes unafika kwenye studio ambayo we beat hujaipenda, kaipenda msanii. Kwa sababu kuna muda nilikuwa songwriter official 30,000 naandika album.
Jamani.
Sababu sina hela. Kwa mtu akiwa na 50,000, akiwa na laki, namwandikia ngoma. Wengi wanajua kina Okelo wa show, nawakumbuka wengi. Nilikuwa nawaandikia. Kwa sababu sasa ilifika kina kipindi nilikuwa naona kama mbona kama nakaa muda mrefu, sitoi ngoma, sifanyi nini. Boss Tale mwenyewe nikimuuliza ananiambia ngoja kwanza, kuna vitu tunaviweka sawa. Alafu mwenyewe nikiangalia kuna vitu vingine nataka nifanye. So ikabidi niwe naandikia watu ngoma, na nipata hata 200 mia ngapi natuma home na nini, mwenyewe nafanya vitu vingine. Kwa hiyo ilinijenga sana kuwa na akili ya kuwa sharp. Kwa sababu nilikuwa naweza kuimba kwenye beat yoyote, naweza kumwandikia mtu idea yoyote kutokana na ninavyomuona. Sasa ikanijenga pia mimi kuwa mwenyewe sasa, kutafuta ideas zangu mwenyewe kali. Nakumbuka kuna siku watu wasichanganyikiwe, stories zinachanganya mbele nyuma tatu na movie wataunganisha wao.
Uko vizuri, uko vizuri.
Yes. Nakumbuka kuna siku nilikuwa kipindi Sabu Style akaniambia nikafanya mazoezi na ya moto. Nilivyoenda kufanya mazoezi na ya moto, walikuwa wanaenda kwenye show Mtwara. Kwa wakaniambia twende wote Mtwara utapiga backup. Tulipofika tu hoteli mida saa 1, wao wanaenda kwenye show saa 8 saa ngapi huko. Mida saa 1 tu. Nikasema sawa washaiti. Mimi nikienda baadaye naenda kufanya kitu gani? Ikabidi mimi niende mwenyewe mapema. Watu wanaingia ingia, nikamwambia jamaa nipigie live. Nikawa naimba copy. Sasa naimba copy akanisikia pale Mkubwa Fella. Akaniambia sasa wewe utakuwa unazunguka show zote za ya moto. Sasa hapo nipata favor kidogo kwa Mkubwa Fella. Kwa sababu akawa ananipa hela, wakipata hela ya moto band na mwenyewe napata percent kidogo hapo hapo. Kidogo hiyo ilinisaidia sana. Na mapipa fulani ya kunusa. Naelewa sijui. Na mwenyewe nikawa na hiyo pia ilikuwa inanisaidia pia kuongoza. Sasa kuna siku tena kwenye interview kuna kitu kimoja cha redio ambacho ukifika ukiingia lazima uwe na kitambulisho. Sasa mimi sikuwepo kwenye list. Wameingia ndani ya moto band. Kwa hiyo ikabidi mimi nikae nje. Wakati nimekaa nje akanifuata mlinzi akaniambia ulipokaa hapo unakosea hapo. Inabidi ukakae kule nyuma kwenye parking ya magari. Kwa nilivyoenda kule kwenye parking ya magari nikakaa nikawaza idea hivi, kwa mfano sasa mimi maisha yangu ndo akiwa hivi, nikipata mwanamke hivi namwambia nini yani? Nampa ndimu gani nimpate? Lakini kutoka na mawazo hayo nikapata concept ya wimbo wa kwetu. So nimeuandika pale kwenye parking ile sifa kwa Mola wangu Maulana, kwamba sina kitu afu mwanamke namueleza yani kwamba nakutaka na sina kitu na nini. Na huo ndo wimbo ambao ulikuja ukabadilisha maisha ya Rayvanny na nini. Sasa maisha yanapokuwa magumu sana, vitu vinapokuwa vigumu sana, usichukulie kama ni sehemu ya kunasa, ni opportunity sometimes ya kuweza kufika mbali.
Sasa courage, samahani naomba nikukatishe. Hiyo courage Vani ndo shida. Yaani okay, wote tunataka maisha mazuri.
Yeah.
Wote tunapitia katika kipindi kigumu. Lakini courage ya kusema kwamba unajua nini, napita tu. Unatoa wapi? Au
Kuna kitu kimoja ambacho ni somo kubwa sana mamangu aliwahi kuniambia. Akaniambia vyovyote inavyokuwa katika maisha yote, katika hali yoyote, kuna sehemu Mungu amekupa utapumzika tu nawe utaona una enjoy katika sehemu yako. Yaani kwamba hakunaga kitu ambacho kinakuwa kigumu. Yaani unaona mtu ambaye yuko na tatizo fulani, labda kuna sehemu hata kama ni dakika 2-3 anaona kama afadhali. Hata mtu awe hana 100 hana shilingi ngapi, kuna kipindi ambacho naye mwenyewe anaona kama Ana enjoy. Huwezi ukaumia dakika zote. Kwa lazima ukubali maisha kwamba licha maumivu ulionayo, sijui magumu unapitia, si vitu unavyovipata. Chukulia kama ni kitu ambacho kimetokea na tengenezea mazingira kwamba I'm okay for that, lakini kukiendelea kupambana na kutafuta njia zingine. Unajua the more unapokuwa unatamani kitu kukipata na ukipati, na ndio the more unavyozidi kukata tamaa na kupunguza nguvu ya kupambana. So natokea uenjoy tu kwamba okay, leo nina 100, sawa, mimi naishi nayo, napambana, naweza nikapata kitu kingine mbele.